Karibu sana mwanafamilia, ikiwa ni mwendelezo wa sehemu ya tatu wa stori hii ya Hawa ni Wanani. Usisahau kulike, share na kusubscribe chaneli yetu ya Watu wa Hasteni na Hastenic Production. Tuanze. Bona aamua kutupilia mbali kwanza barua ya kikao alichoombwa na wazee wa kijiji na kufanya mchakato wa kufanya uchunguzi wa kina kwa mambo yanayoendelea. Baada ya siku kadhaa za mtafaruku na hali ya wasiwasi, Bona alianza kufikiria kwa kina kuhusu matokeo ya kitendo chake cha kulala na Visola. Alipokumbuka kuwa Visola hakuwa na dalili za ujauzito hata baada ya muda kupita, alipatwa na hofu kubwa. Kama nilishindwa kumpa Visola ujauzito, inawezekana kwamba hata watoto wangu wanne si wangu. Mawazo haya yalimkosesha amani. Hali hii ilianza kuathiri maisha yake ya kila siku. Bona alizidi kuwa na mashaka na alianza kuangalia watoto wake kwa jicho la uchunguzi. Alianza kujiuliza ikiwa kweli walifanana naye au walikuwa na dalili zozote za urithi kutoka kwake. Wasiwasi huu ulimfanya aendelee kujitenga na familia yake, jambo lililozidisha migogoro kati yake na Abeke. Kwa siri, Bona alienda kwa daktari wa kijiji aliyekuwa anaheshimika kwa kazi ya upimaji wa vinasaba. Aliomba daktari huyo kumsaidia kupima uhalali wa uzazi wake kwa watoto wake wanne. Kwa hofu ya kufichuka kwa siri hiyo, Bona aliomba vipimo hivyo vifanyike kwa njia ya usiri mkubwa. Daktari alikubali, lakini alimwambia kuwa itachukua siku chache kupata majibu. Siku hizo chache zilikuwa za mateso makubwa kwa Bona. Aliogopa matokeo na alijiuliza angefanya nini kama watoto hao si wake. Mawazo haya yalimkosesha usingizi, na tabia yake ya kujitenga iliwafanya watoto wake na Abeke kuanza kuhisi kuna kitu hakiko sawa. Hatimaye, siku ya matokeo ilifika. Bona alikwenda kwa daktari akiwa na mchanganyiko wa hofu na matumaini. Hata hivyo, daktari alipotoa majibu, ulimwengu wa Bona ulianguka. Matokeo yalionyesha kuwa hakuna hata mmoja wa watoto wake aliyekuwa wa damu yake. Bona alishikwa na hasira kali na huzuni kubwa. Mawazo yake yalimwelekea moja kwa moja kwa Abeke. Aliamini kuwa mke wake ndiye aliyemsaliti kwa miaka mingi bila yeye kujua. Baada ya majibu hayo, alirudi nyumbani akiwa amechanganyikiwa, akitaka majibu kutoka kwa Abeke. Alipofika nyumbani, Bona alimkabili Abeke bila hata kumweleza kilichokuwa kinamsumbua. "Niambie ukweli Abeke, watoto hawa ni wanani?" aliuliza kwa hasira, sauti yake ikitetemeka. Abeke, aliyekuwa amechoshwa na tabia ya mume wake ya hivi karibuni, alishangaa na kuuliza, "Unazungumza nini Bona? Una maana gani watoto si wako?" Bona alimweleza kuhusu vipimo vya vinasaba na matokeo yake. Abeke alishtuka sana, lakini hakujibu mara moja. Hali hii ilimfanya Bona kupoteza uvumilivu na kumtuhumu moja kwa moja kuwa amekuwa akimsaliti. Katika mshangao mkubwa, Abeke alilia kwa sauti na kusema, "Huwezi kunituhumu bila ushahidi kamili. Kama unataka ukweli, tuende tukapime tena kwa wataalamu wa uhakika." Wakati huu, Visola alipopata habari za matokeo ya Bona, naye alianza kuwa na wasiwasi. Alikumbuka kuwa kuna wakati mama mkwe wake alimlazimisha kutumia dawa za kienyeji za ugumba bila kujua madhara yake. Je, dawa hizo ndizo zilizokuwa chanzo cha kushindwa kwa Bona kumpa ujauzito? Kijiji kilianza kujaa maneno na tetesi. Wanakijiji walitaka kufahamu ukweli, na wazee wa kijiji walitoa agizo jipya, mstari wa vipimo vipya vifanyike kwa watoto wa Bona na wazazi wa Visola ili kuondoa sintofahamu yote. Hali hii ilisababisha kuibuka kwa siri nyingine kubwa, ikiwemo ukweli kuhusu mke wa Chief Odemo ambaye alikuwa na mpango wa siri wa kumsaidia mwanaye Abeke kwa njia za ujanja ili kuokoa ndoa yake na Bona. Katika mzozo huu mkubwa wa familia, urafiki wa Bona na Fana ulionekana kupotea kabisa. Je, vipimo vipya vitathibitisha ukweli gani? Na iwapo watoto wa Bona si wake, je, ataweza kuendelea kuishi na Abeke? Au hatima ya kijiji hiki itakuwa kubeba matokeo ya maamuzi mabaya ya kila mmoja? Usikose sehemu inayofuata kwenye Hawa ni Wanani. Subscribe channel yetu, share na like kwa kuwa wa kwanza kupata stori za kijanja na motomoto kama hizi.